Kwa kuamini kwamba naweza nikashikilia na nikaiongoza hii sekta ya kilimo. Lakini kwangu mimi kilicho cha muhimu ni kitu gani ambacho nitakifanya kikubwa ambacho kitabadilisha sura ya kilimo nchini na kikaweza kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Sasa najiuliza na nakiangalia kilimo kama kilivyo, na najua miaka mingi tumeimba sana kilimo uti wa mgongo, kilimo ndio msingi wa kila kitu, kilimo kilimo kila mahali. Lakini nataka niwakumbushe historia moja ambayo leo nitakuja na msemo ambao naamini kwangu ni msemo ambao unaendana na wakati. Tulikuwa tunaita kwenye wakati ule tumepata uhuru, tukasema uhuru na kazi. Tukaja siasa ni kilimo, tukaja siasa ni uti wa mgongo, tumekuja kilimo kwanza. Sasa tunasema mpango kabambe wa kuendeleza kilimo awamu ya pili. Yapo mambo mengi sana. Mimi baada ya kuangalia yote hayo nikamkumbuka baba wa taifa alivyosisitiza kilimo. Lakini nikalikumbuka lile aliyesema siasa ni kilimo. Sasa mimi nataka kuliendeleza hili kwamba sasa hivi kwenye awamu ya tano sisi tunasema siasa ni kilimo na viwanda. Siasa ni kilimo na nini? Na viwanda. Huwezi kuwa na viwanda kama hujaimarisha kilimo, na huwezi kuwa na kilimo cha kisasa kama hujaimarisha viwanda. Kwa hiyo haya mawili yanategemeana. Kwa hiyo basi mimi naamini siasa ni kilimo na viwanda. Na nayasema hayo kwa sababu zifuatazo. Moja, tunasema kilimo kinachangia kwa karibu asilimia 30 ya pato la taifa. Lakini tunasema kilimo kinachangia asilimia 30 ya fedha za kigeni. Sasa hivi kwenye nchi yetu tumeona kuna kuporomoka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania ukilinganisha na fedha za nje na hasa dola. Dola inazidi kuimarika, thamani yetu inazidi kushuka. Jambo la kwanza tunaojiuliza, kwa nini shilingi yetu inazidi kushuka? Maana yake ni kwamba mazao yetu na bidhaa zetu ambazo tunauza nje ya nchi zimeshuka, sio za kutosheleza. Kwa hiyo fedha ya kigeni inayoingia hailingani na mahitaji ya fedha ya kigeni hapa ndani. Ndio maana thamani ya shilingi inashuka. Na kwangu mimi kama waziri wa kilimo, naona tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba sasa tunaongeza nguvu kwenye uzalishaji wa bidhaa za kilimo ili tuweze kuziuza zaidi nje ya nchi, tupate fedha za kigeni. Kusudi kama tulikuwa tunachangia asilimia 30, ikiwezekana tuchangie asilimia 50. Nyingine hiyo tuiachie kwenye mambo mengine. Lakini kilimo ndio kinatoa ajira kwa Watanzania walio wengi. Ukisoma takwimu zetu zinaonyesha asilimia 65.5 ya Watanzania wanategemea kilimo na wameajiriwa moja kwa moja kwenye kilimo. Lakini kuna asilimia nyingine 10 ambao ni wafanyabiashara, wajasiriamali, ambao hao wanafanya biashara inayotokana na mazao ya kilimo. Sasa ukijumlisha zote hizo utakuta zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo kilimo mimi naamini kina kazi kubwa ya kufanya. Sasa ndugu zangu, lakini kilimo hiki pamoja na mchango wote huo, sasa hivi tunao vijana wengi ambao wamesoma kwenye nchi, wamesoma kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vya juu, wana degree, wana diploma, wana certificate. Wengi sasa hivi unawakuta mitaani wanatembea na bahasha wakiwa wameshikilia vyeti, wanatafuta kazi, alafu wanasema kazi hazipo. Mimi nitumie nafasi hii, sehemu pekee ambao huhitaji kutembea na vyeti wala bahasha, ambako kuna kazi ambayo haina usaili, hakuna interview, ni wewe mwenyewe unaingia, ni kwenye kilimo. Kwa hiyo vijana wote ambao wamemaliza, ni ushauri wangu, Waingie kwenye kilimo. Mahitaji ya kilimo sasa hivi ni makubwa. Nimesema jambo la kwanza, tunahitaji chakula cha kutosha kwenye nchi. Wote hawa Tanzania tuko milioni 54. Hii milioni 54 wote wanahitaji chakula. Lazima wawe wameshiba, ndio mambo mengine yote yatafuata. Kwa hiyo tunahitaji hawa watu tuzalishe chakula cha kutosha kuwalisha hawa watu. India hawa sasa hivi wako karibu bilioni 1.3 idadi yao. Wote wale wanahitaji kula. Nchi ya India kwa ardhi walio nayo na idadi ya watu walio nao hawawezi kutosheleza kuzalisha chakula cha kuwatosha. Watahitaji kuagiza chakula kutoka nje, na sisi lazima tukawauzie. Sisi kwetu hilo ni soko kubwa. Dunia ya leo, idadi ya watu duniani mpaka mwaka jana mwezi wa 5 tulikuwa tumefikia bilioni 7.6. Nina imani mwaka huu ukiisha tutakuwa tunaelekea sasa kwenye bilioni karibu 6, bilioni 8. Sasa yote hii kwetu lazima tuchukulie kama ni soko zuri, ni fursa kwa Watanzania kuwalisha hao Watanzania walio. Na hayo yote yanawezekana iwapo tutaweka sera madhubuti, tutaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunalima vya kutosha, tunazalisha vya kutosha ili tuweze kulisha Watanzania na walimwengu wote wanaohitaji. Kwa hiyo mimi hilo ninalipa uzito unaostahili. Kilimo cha Tanzania kinakabiliwa na changamoto kadhaa, na nilipoingia nimeiona moja ya changamoto kubwa mpaka leo tunatamka kwa kutumia tu percentage. Nilipoingia wakaniambia kilimo kimeajiri Watanzania asilimia 65.5. Mimi nataka kujua wilaya ya Kinondoni ina wakulima wangapi? Wanalima nini? Kama ni mihogo, wakulima wa mihogo wako wangapi?